Wa Tigania Magharibi John Mutunga anashinikiza kuchunguzwa upya kwa sheria ya hazina ya CDF, hususan swala la mgao wa basari kuanza kutolewa kulingana na idadi ya watu. Mbunge huyo anasema kuwa maeneo ambayo yana wakazi wengi yamekuwa yakibaki nyuma kimaendeleo, kwani fedha ambazo zinatolewa na serikali hazitoshi. Akizungumza hapo jana alipokuwa akitoa basari kwa wanafunzi eneo bunge lake, Mutunga ameomba kuongezwa kwa hazina ya CDF kwa 5% ili kuongeza mgao wa bajeti katika mfuko wa basari, huko akisema idadi ya wanafunzi wanaohitaji msaada wa karo imeongezeka maradufu katika miaka michache.
35 ukihesabu pale. Kwa hivyo ni kuomba na kuhimiza kuwezekana serikali iweze kupata pesa ya kuongezea pale kwa bursary, pale kwa CDF. Basi naona kama tunaweza kusaidia wazazi zaidi. Kama kuna pesa inasaidia mzazi ni pesa ya bursary. Katika upande wa CDF, NGCDF, tumeona mabadiliko kwa sababu serikali imefuatilia hiyo kiwango cha one man, one vote, one shilling. Na wamefanya hivi kulingana na idadi ya ward, vile ward ziko nyingi kwa constituency, ndivyo pesa ya CDF imegawanywa. Kama sisi tulikuwa tunapata 137 million, lakini sasa imekuwa 145 million, tumeongezewa milioni 6, milioni 7. Na ni kwa sababu tuko na ward 5